Kwamba sisi kama madaktari katika eneo la Kakamega na Western kwa jumla tumekongamana hapa Kakamega kuelezea wananchi jinsi ya kutumia dawa kwa njia iliyo vyema. Na ni kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu sasa dawa zenye tunatumia kwa wingi zimeshinda kufanya kazi. Zimeshinda kufanya kazi kwa sababu viini ambavyo vinaleta ugonjwa vimekataa kutibiwa na hizi dawa, ni kwa sababu hizi dawa tumetumia kwa njia isiyo mzuri na kwa njia ambayo imeleta madhara. Kwa hivyo tuko pamoja hapa kuelimisha wananchi kwamba wakati unahisi uko mgonjwa, unafaa uelekee kwa daktari kwa upate huduma ya afya katika zahanati ya serikali ama ya private, ili upimwe na ujue shida ni nini. Hii ni shida ambayo tumekuwa nayo kwa mara kwa mara, ambapo unapata watu ni wagonjwa na wanaelekea katika duka la dawa, ananunua tu dawa anajipatia yeye mwenyewe, ama anatumia Mr. Google or Dr. Google, anapata jawabu na anajitibu. Tunawahimiza Wakenya katika eneo la Kakamega na Kenya kwa jumla kwamba ukiwa mgonjwa, tafadhali tembelea hospitali, daktari akuangalie, wakupeleke kwa lab ama kwa maabara uangaliwe uko na shida gani. Na ni kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu hii wiki inaitwa World Antimicrobial Awareness Week. Ni siku ambayo tunaangalia usugu wa viini kwa madawa. Na usugu ni kumaanisha nini? Kumaanisha dawa mingi zenye tunatumia kwa sasa zimekataa kufanya kazi kwa sababu tumetumia vibaya, na inaleta shida ambapo wagonjwa wengi ambao wanakuja kwa hospitali wanashindwa kupona kwa sababu dawa yenye tunatumia imeisha nguvu. So tunaelimisha wananchi ya kwamba tumie dawa kwa njia iliyo mzuri, wahakikishe dawa yenye imeisha wasipatie mtu mwingine, mtu apimwe ajulikane ako na shida gani. Asante.
Umesahau jina.
Kwa majina naitwa Daktari Bernard Wanyama Wambulwa, mimi ni mwanafamasia katika kaunti hii ya Kakamega. Asante.